Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje, mnajifilaje, mnajionaje, mnajidaraje? Guys, niko hapa leo. It's like a caution video for you guys to take more caution with your kids, with your girls, even boy child. Lindeni watoto, lindeni watoto jamani. Leo nataka kuongelea hii video ya huu babu wa TikTok. Mumeona video ya babu wa TikTok? Do you know why he's being imprisoned? Do you know why anatoleshwa fine? Naona kuna watu wanasema wamchangishie. I thought he was a celebrity. Ndio nikawaambia TikTok inaingia watu kwenye akili. TikTok is a drug. TikTok imeletwa ndo the final stage ya kupotosha watu. So for you people who are new on the internet, just beware, take care of yourself. Kutrend kidogo doesn't make you a celebrity. That old guy, that mjamaa, wenye mko hapa mnapanga kumfanyia fundraising ya kuraise cash bill yake. If you've not seen that video, please go look for that video. It's there. I saw it on Facebook. And man, tumbo limenikata. Tumbo limenikata. The mzee alikuwa amekaa hivi, anadansiwa na mtoto mdogo. Mtoto hana hata matiti. Mtoto amempandia juu kama kumkelia vile. You know how it goes. Anamvuruga mtoto, hakumbakisha. Mshika shika mtoto, matiti hana. Mpaka sura iwajifiche yule mtoto, kwa sababu ukimwona sura utajua huyu ni mtoto. Sio wale madem tunasema madem mapetit. Hapana, this was a child. This guy ameshinda kushikashika huyo mtoto. Yani it was so disgusting. I am very sure, I am pretty sure ingekuwa ni Kenya angeenda ndani for life, because that kid is underage. And why the hell do they have places like this in Tanzania? I know tuko na vitu mingi pia zina happen Kenya, but damn, surely mpaka watoto underage kwenda kuchezea wazee kama wale baikoko. No, it's not right. Guys, tuchungeni watoto wetu. Vizee kama hivi ndo vile vizee unapata, sijui hale yangu ampata mwanamume mtu mzima mzee yule babu wa TikTok, alafu mwamkaribisha kwenye nyumba cause ni babu wa TikTok. Kumbe jamaa ndo mambo yake yale, kula watoto wadogo, kushikashika watoto wadogo, kuvuruga vuruga watoto wadogo. Don't trust anyone. Don't trust anyone around your kids. Kabisa. Kabisa. Be it ni babu yako, ni mjombako, ni sijui bwanake nani, sijui bwanake nani. Don't trust your kids with anybody. Guys, let's try to protect our kids. Tujitahidi na Mungu pia atatulindia watoto wetu. Sasa imagine mzazi wa yule msichana pengine yuko pale pale amwambia, nenda kamchezee babu wa TikTok, yule babu wa TikTok, nenda kamchezee. Yani I just can't, I can't put my mind around it. Siwezi yani. Haiwezekani yule mtoto akawa yuko pale mahali usiku peke yake, alitoka nyumbani peke yake akakimbia akaja pale. Na even though the owner of the entertainment areas, mumemwona huyu mtoto ni mdogo. I think we should start requesting for IDs. Hizi places za entertainment, clubs, bars. I think ID culture should come back. Because kitambo ulikuwa huingii club if you're not even 24 or 21. Wacha 18, 21 or 24, some other clubs. You know? But right now kuna paka kids who are doing this shit. Ni yule ni mtoto mdogo. Alafu nyinyi wenye kutaka kumchangia yule babu wa TikTok, akili zenu ni nzuri? Akili zenu zafanya kazi kweli nyinyi? Ama ndo hivyo basi tu muonekane kweli nyinyi pia mlisimama na babu wa TikTok? Are you stupid? It's not right. It's not right. Wacha kwamba hata ni mtoto mdogo, hata ingekuwa ni mtu mzima. Seriously, at your age, please. Hauna uselebu. We ni lijamaa tu kama hao wengine wenye kuimba kwenye mabendi. Hauna uselebu. Una uselebu gani mzee wewe? Na hata kama ungekuwa nao huo uselebu, haya sawa, acha tukupe huo uselebu.
Maanake ndo uliokutawala akili yako mpaka umekuwa kama mpumbavu. Tukupe huo uselebu. Okay, what next? What did you want to achieve with such a nasty video? Ah, please. Wacheni ujinga. Stay woke. Stay woke. These are the people you invite in your life. These are the people you invite in your houses. It's people like this. Unamwona anachekacheka tu kwa TikTok, sijui anaimba nyimbo, sijui nini nini, mwamshangilia. Kumbe he has very weird fetishes with kids. Nonsense.